Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anaposema mimi na nyumba yangu, maanake mimi na mwili wangu huu wote, maisha yangu yote tamtumikia Bwana. Kwenye biashara yangu tamtumikia Bwana, mahali pa kazi yangu tamtumikia Bwana, kwenye familia yangu tamtumikia Bwana. Kwa iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, iwe wakati gani, lakini mimi nasema tamtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana hakuhitaji uangalie jirani yako. Bwana anaweza akakurudisha nyuma. Hata Lutu mwenyewe akiwa Sodoma hakumwangalia mke wake. Kumtumikia Bwana hakuhitaji uangalie watoto wako. Kumtumikia Bwana hakuhitaji umwangalie rafiki yako. Watu wa Mungu sikiliza, kumtumikia Bwana ni kujitoa kwa Mungu, ya kwamba Mungu, niko tayari, niko tayari Bwana, nikutumikie wewe tu, niko tayari Bwana ukae ndani yangu, wewe ndio uwe ibada, wewe ndiye Mwokozi wa maisha yangu Yesu. Kwa utaondoka asubuhi kwenye biashara yako unakwenda, lakini ndani yako unasema mimi nitamtumikia Bwana. Natangaza habari ya kumtumikia Bwana wa mabwana, ya kumtumikia Yesu Mungu aliye hai. Watu wa Mungu sikiliza, kumtumikia Bwana ni wewe na moyo wako. Kumtumikia Bwana ni kujitoa kwake, ya kwamba Bwana, maisha yangu nakupa wewe, maisha yangu nakupa wewe, moyo wangu unatoa kwako, yote naachilia kwako. Sikiliza nikwambie, hayo ndiyo maisha ya kumtumikia Bwana. Imefika mahali leo jina la Bwana linatukanwa. Tumekuwa na Wakristo wa ovyo sana, wako ndani ya makanisa lakini ni wachawi wakubwa, wako ndani ya kanisa wanashindwa kwa waganga wa kienyeji, wako ndani ya makanisa wanaiba waume za watu, wako ndani ya makanisa tuko nao. Mbona washirika wa jinsi hiyo? Hao sio washirika, hao ni washirikina. Lakini jioni ya leo natangaza habari za Mungu aliye hai. Wako ndani ya kanisa wanavuta na ugoro, ila kanisani wamo. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo natangaza habari ya kumtumikia Bwana, habari ya kumtumikia Bwana. Wapendwa, hii ndiyo nayotangaza. Watu wa Shilawela, sikiliza, Mungu ameniagiza nikutangazia habari njema ya kumtumikia Bwana kwenye maisha uliyo nayo. Ungali bado ukiwa hai, tumikie Bwana mpendwa. Ungali bado una uzima, tumikie Bwana mpendwa, maana waja wakati hautaweza kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza, utatamani, lakini haitawezekana. Haitawezekana, wana wa Mungu, haitawezekana wapendwa. Kumtumikia Bwana ni leo unapokuwa uko salama. Kumtumikia Bwana ni kutoa moyo wako kwa ajili ya Mungu wako, ni kutoa maisha yako kwa ajili ya Mungu wako. Huko ndio kumtumikia Bwana. Watu wa Mungu sikiliza, unaweza usielewe haraka sana, lakini jioni ya leo natangaza habari njema ya kumtumikia Bwana na maisha yako. Natangaza habari ya maisha yako na Mungu. Hayo tu, hayo ndio nayotangaza. Nahitaji watu wakae na Mungu wao maisha yao. Wako watu kanisani wana vitambi vikubwa, ila ni wazinzi kabisa. Wako ndani ya kanisa, wako kanisani wamenenepa mashavu, lakini matapeli, walevi kabisa. Wako ndani ya makanisa, wako vijana wahuni, wako ndani ya makanisa kama wanaabudu, lakini kumbe hakuna kitu. Nataka nikwambie, kumtumikia Bwana ni kujitoa kwa Mungu. Kutangazia jioni ya leo, hii ndiyo injili ambayo Bwana ameniagiza niseme. Sikiliza nikwambie, sitangaze habari ya mtu, sitangaze habari ya dhehebu, sitangaze habari ya mchungaji, sitangaze habari ya shehe wa msikiti, sitangaze habari ya paroko, habari ya padri. Natangaza habari ya Yesu Mungu aliye hai. Hii ndio habari ninayokutangazia jioni ya leo. Nisikilize watu wa Mungu, waje wakati ambao hautasikia injili ya namna hii, waje wakati ambao unatamani wokovu lakini haitawezekana. Lakini leo nakusihi kwa jina la Yesu, chagua kumtumikia Bwana.